Asante sana. Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwanza niseme tu nitoe masikitiko yangu. Sikitiko la kwanza pengine kwa tukio la juzi lililotokea kwa mwenyekiti kupigwa. Sawa sawa. Tuseme lazima tulilaani kwa sababu kama wana Simba tunatakiwa tuchukue hatua za kimsingi ili kama mwenyekiti kutoka. La pili niseme mwenyekiti naye ajitathmini kwa tukio lile. Anatakiwa ajitathmini yeye, familia yake, sawa sawa, hata shemeji, hata wadogo zake, kumshauri kwa tukio lile, anatakiwa ajiuzuru. Kwa tukio lile lilotokea juzi, anatakiwa yeye ajiuzuru. Kwa sababu kama watu wameweza kufikia maungoni mbele ya polisi wapo, je, huko mtaani itakuwaje? Je, ujitathmini huko mtaani itakuwaje? Kama hapa mbele ya polisi mwanadamu sasa ameshaamua mbele ya polisi, hajaogopa polisi na amekabiliana naye maungoni. Anatakiwa ajitathmini kwamba sasa hii ishakuwa shida. Solution ni kujiuzuru tu. Sawa, mimi sioni kama Mangungu ana njaa ya kung'ang'ania sana Simba. Sioni kama ana njaa ya kung'ang'ania Simba. Hana njaa hiyo. Sasa anataka ajinusuru yeye kwa usalama wake, ni kujiuzuru tu. Sawa? Ama kama sio kujiuzuru kwa sababu muda wake umekwisha, tarehe 22 Januari mwaka huu aitishe uchaguzi mkuu haraka. Kama pendi kujiuzuru ataona aibu au namna gani, lakini mpaka sasa hivi haiko kikatiba.
Kwani mwenyekiti, ni kwamba Muktadhari Mangungu tayari muda wake ushafika na ushaisha.
Muda umekwisha kabisa, tarehe 22 Januari 26 umekwisha.
Kuna wanasimba wengi huenda hawafahamu hili.
Ndicho hicho sasa tunawaambia, na kweli wengi hawafahamu, na ndicho hicho tunachowaambia, ila kwa sababu inajaribu kufichwa fichwa, sababu inatakiwa uchaguzi mkuu uitwe haraka iwezekanavyo.
Na alizungumza kwamba uchaguzi huenda umeahirishwa mpaka 27.
Akairisha nani? Amekaa na nani? Ameaisha nani? Amekaa na nani? Anaamua yeye, kwa sababu influencer hana nguvu, influencer hana nguvu.
Baadhi ya mainfluencer walikuwa wanazungumza, sio yeye.
Wenye nguvu ni mkutano mkuu. Influencer hana nguvu. Influencer nani? Influencer nani? Kuna cheo hicho kwenye Simba kinaitwa influencer. Kwenye katiba ya Simba kuna mtu anaitwa influencer? Au nikulete katiba ya Simba kwa sababu sija nayo hapa. Kwenye katiba ya Simba kuna mtu anaitwa influencer, ana nguvu ya Simba. Influencer ni nani? Haya ni makundi ya kihuni tu. Haya ni makundi ya kihuni. Sasa hatuko tayari kuyumbishwa Simba na watu waliokuja na gari ya taa moja mjini. Sawa?
Yaani waandishi, kinachotakiwa aitishe mkutano mkuu wa dharura.
Na watu waliokuja na gari la taa moja mjini. Sawa? Na watu waliokuja na gari la taa moja mjini.
Kuna watu wamekuja na taa moja mjini.
Sawa, wamefika hapa wameanza kuuza kahawa kwanza. Sasa wanaingia Simba kwamba eti wanaonekana wao wanaweza wakawa na nguvu kwenye Simba.
Kina nani hao?
Wenye nguvu kwenye Simba ni wanachama, na wenye nguvu kwenye Simba ni mkutano mkuu, ndio wenye maamuzi. Yeye kama anataka mkutano mkuu, kama anataka kusema kwamba uchaguzi ameuaisha, aombe ridhaa ya mkutano mkuu, aitishe mkutano mkuu wa dharura, aombe pengine na airisha mkutano na airisha uchaguzi tusogeze mbele, kwa sababu pengine tunajiandaa kifedha, au atoe sababu turidhie. Lakini sisi tunajua muda wake umekwisha. Sasa hivi anakaa nyuma ya kikatiba. Tuna uwezo wa kuiomba BMT, na tunaiomba BMT, Wizara ya Michezo, wasikalie kimya kama serikali, kwa sababu kuna nyumba ya Simba inaungua wakakaa kimya. Lakini ingekuwa kama Yanga, watu serikali wote wangelipigia kelele, lakini kwenye Simba wamekaa kimya. Aambiwe aitishe mkutano mkuu wa uchaguzi.
Kuna kauli ameizungumza Mwingi wa Simba, kilichotokea leo, pengine labda unaweza kulidadavua hilo.
Sawa, kilichotokea leo na mimi nasema niweze tu kulaani, kwa sababu place hii tuko tuifanyie pale kaburi moja. Cha ajabu kuna mtu amekuja anajiita yeye ni OCD wa Posta. Kaja pale na nguvu nyingi na nini na mabomu na kulinda kutuzingira kwamba sisi tumeleta pale mkusanyiko. Lakini sikiliza, hukuona tumevaa mabomu pale na bunduki wameshika, hukuona au ulikuwa uone? Tunaeleza ukweli, hakuna kufichana. Tunaeleza ukweli. Na nilimuuliza swali, sisi unatuzuia tusiongee. Asubuhi Kisugu kaongea, wameongea hapa. Wale wana kibali? Kashindwa kunijibu. Nikamuuliza wale wanaoongea pale Central kila siku pale kwenye kahawa wanaomba kibali kisicho kuongea pale, kashindwa kunijibu. Alichotumia tu nguvu kwamba mimi ni eneo langu, wewe nyinyi mkifanya na mimi nitafanya. Lakini kwa sababu sisi tunajua utaratibu, nchi inaishi kwa sheria na katiba, tumetii amri yake. Lakini hatutaishia hapo. Tunamwandikia barua kesho kamishna wa kanda. Sawa, tunamwandikia kesho barua kamishna wa kanda atupe uhalali yule bwana kusema sisi ni mkusanyiko, kwa sababu wale wote waliokaa pale hawakufukuzwa. Ila mkusanyiko ulikuwa sisi tukuongea na vyombo vya habari, mkusanyiko. Anataka kibali. Kwa sababu yeye akasema eneo lile kukaa zaidi ya watu wawili ni mkusanyiko. Pale walikaa watu wangapi? Zaidi ya watu 300 wako pale wanaongea ongea kwenye miti.
Zaidi ya 300 zaidi.
Wote kawafukuza wale. Wale wanaongea pale stesheni kila siku asubuhi.
Na nyie waandishi si mlikuwepo?
Wana kibali wale kila siku wanaomba kibali. Nilichomwambia, kama umetumwa na mwenyekiti ama wajumbe au wale ambao wako nyuma ya mwenyekiti wamekuagiza kitu hicho, sisi ujumbe tutafikisha. Sisi tutatia amri yako kwenye eneo lako, lakini na sisi tutalalamika.
Hatutamwacha salama sisi. Hatuko nchi kwa kuonea onea kama hivyo. Pengine kwa sababu kaambiwa na mtu naenda kule, kapewa mafuta, basi anakuja kusumbua wengine. Kitu cha tutaki hicho. Sisi kesho tunamwandikia barua mwisho, tunaipeleka wenyewe kwa mkono, kumuuliza kamishna wa kanda alichokifanya huyu wa chini yake ni sahihi. Sisi tu waandishi wa habari hapo watu 6 7, sisi ni mkusanyiko. Lakini waliokaa pale wote si mkusanyiko ule. Kawafukuza wale. Kawafukuza. Sasa wasitumie nguvu kubwa. Sisi tuliwaita nyinyi waandishi wa habari, tunaongea kama hivi. Hatukuwa na peni kuongea uvunjifu wa amani au nini. Sisi tunaiongelea Simba yetu. Hatukutaka kumtukana mtu wala nini. Tunaiongelea Simba yetu. Lakini mtu anatumia nguvu. Eh? Ama isiwe sio yeye, pengine hawa aliosema Mwindi wanajaribu kutumia kwa sababu pengine wameshapewa pesa, wameshaidiwa mzigo wa pesa. Sawa, wakitumika winchi kama akina Mnandi, huyu mdogo wangu Mnandi anatumika kama winchi, wenzake wanakula hela. Wenzake wanakula hela, anatumika kama winchi. Ataharibu legacy yake. Najua nimempigia simu. Mnandi utaharibu legacy yako. Sawa. Na nafikiri nilishaongea na wewe mara nyingi kwamba ili swala la nilimwambia Mnandi, sisi kama wana Simba hatuna nguvu ya kumuondoa Mo aslan. Pengine aseme mwenyewe tu mimi nataka kuondoka. Ana bilioni 87 tunazilipaje?
Hamwezi kulipa.
Tunazilipaje? Nafikiri clip ile ipo, irudie. Na jana kachapisha chapisho lake anataka hela zake. Kisha anza hicho kitu. Nilizungumza kwamba yule itakuja atasema sawa. Mimi nataka niache Simba. Haya Simba tukae chini, mimi na Simba. Sikai na mimi nataka Simba. Simba si ndio sisi? Mimi nimetia 87 hizi hapa nilipwe. Niwaacheni Simba yenu, endeleeni na mchakato wenu. Tunazo. Jana umesema katia tayari chapisho lake hilo. Kesha anza hilo. Kesha anza. Sasa watu wanajidanganya pengine wanataka kumuondoa Mo kwa kusema hivyo, acha Simba, Mo tu brand yetu hivi na hivi. Sisi tulienda kumuomba wenyewe. Mohamed Mo pengine wengine wadogo wadogo hawajui walikuwa wadogo. Mohamed Mo miaka 2000 kwa hapo baada ya Simba kuyumba yumba. Ile akina
Ilikuwa 2007 nakumbuka, ndo Mohamed Dewji anaingia.
kabla ya hiyo ile mara ya pili anakuja.
Ilikuwa
2000 tulikuwa tuna Simba kina Matthews Mulumba ya kina Wilfred Kidao wakati huo. Ilikufanya vibaya pale. Tukaenda tukamuomba, akaleta udhamini wa Meta. Sawa, ule unga si nani atangaza. Akaenda akanatia kama akatia pale kama mdhamini tu, lakini akaona mambo hayaendi sawa, pesa zake zinaliwa, akaondoka. 2007 akaja tena, akaenda tukamuomba tena akaja. Akaenda enda akaenda enda, alipofika katikati akajitoa tena. 11 hapa pakawa na muyumbo yumbo ule sasa ule. Sawa. Tukamuomba tena. Ndipo pale aliposema hivi, sasa kwa sababu huku nyuma nimetumia pesa zangu, naona pesa zangu hazirudi. Nimetoka kama mwanachama. Sasa hivi tukae chini, tuweke mikataba. Sawa? Tuweke mikataba ya kuanza uwekezaji ili na mimi niweze kuzilinda pesa zangu na niwe na faida. Tukakubali wenyewe. Yule akarudi. Kurudi tunakwenda naye, Simba inafanya vizuri ile miaka 4. Sasa hivi nawaambia watu wadogo wadogo pengine hawajui. Wanafuata mkumbo tu kwa sababu ya kupewa pesa. Sawa? Wanafuata mkumbo tu. Yule ana mikataba kabisa iko. Na ndio maana akawa anatoa zile pesa. Kwa hiyo alichokuwa anatoa hata shilingi hata 200 anaandika. Hela zile zote za usajili anaandika zile. Unasikia? Matumizi yote ya kambi anaandika. Maradhi, sijui nini, usafiri yote alikuwa anaandika vile vitu. Na hawa wenye viti wanaopita wote. Iwe Mwina Kaduguda, iwe Swedi Nkwabi, maka walisaini. Walikuwa na saini vile vitu ujue. Huyu Mangungu mwenyewe anasaini vile vitu. Imefika bilioni 87. Japo anasema kwamba katika 87 22 ametoa kama mwanachama. Maka ana 65. Tunazo kumlipa? Anaposema sawa, mimi sawa, nendeni na muendelezo wenu. Mimi nataka hela zangu nirudishiwe, tuachane. Tunazo, tutauza majengo, tutauza viwanja, tutauza mpaka watu. Mpaka si wote wanachama tuuzwe, wala bado hatuwezi kulipa.
Lakini ukiangalia chapisho
Tumeng'ang'ania tu brand yetu kubwa, brand yetu kubwa. Hii brand ameitangaza nani? Mpaka kufikia hapo ona brand kubwa. Si yeye ndio foundation. Sasa tulitakiwa kama wana Simba au viongozi wa Simba walitakiwa kae na yule mtu Mohamed Mo, Simba umeitoa mbali. Sawa, brand yako kubwa, lakini haikujiuza bila yeye.